Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu siku ya jana kwenye kipindi cha Mshamsham, bado tuko naye mwanadada Zuchu. Nimekwambia kwamba leo bwana, mimi nitawasogezea kila kitu ambacho Zuchu aliweza kukizungumza na tuone kwa upana zaidi. Zuchu aliweza kuulizwa kuhusiana na issue ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akaulizwa mko kwa kipindi gani, akasema ni miaka 3, nadhani inaelekea 4, na akadai kwamba uchumba wao sasa hivi ni umeshakuwa uchumba sugu, yani ni uchumba ambao yani imepita, yani imekuwa ni too much uchumba. Ni uchumba sugu, chumba ambao ni donda ndugu, uchumba sugu sotaka kuisha. Uchumba wa zaidi ya miaka 3 kuelekea 4 ni uchumba gani huo? So Zuchu akawa analalamika kweli kweli, akisisitiza kwamba Diamond Platnumz afanye hima aweze kumuoa kwa sababu uchumba wao sasa hivi unakuwa sio uchumba tena bali ni uchumba sugu. Zuchu bwana, ndoa anaitaka kweli kweli kwa hali na mali, na anamsisitiza sana Diamond Platnumz kwamba bwana amuoe, amweke ndani awe mke halali.
Shughuli nyingine.
Unamwacha, unaendelea na vingine, unaenda kumng'ang'ania mwingine.
Kwenye mahusiano yenu sasa hivi ni muda gani?
Jamani, babu hili tunaelekea uchumba sugu. Mume wangu sasa hivi tuna muda gani?
Haya tosi. Miaka 4.
Alhamdulillah.
Miaka ndoa yangu kabisa
Make jamani. Hebu mwambieni tajiri jamani.
Ah, Hadija ni muda mrefu.
Sio mlango wa pili tu hapo.
Sasa tunafikishiwa ujumbe tumwambie bosi.
Mimi naona tutengeneze t-shirt kampeni kama tunavyofanya kampeni zetu hapa.
Umeona yale mabango tunawekaga mabango yale.
Usimuoe Zuchu. Bosi muoe mtoto wa watu. Kila akiingia bosi mtoto wa watu anazeeka.
Bosi jamani, bwana, miaka 4.
Kila akiingia. Bosi miaka 4 ni uchumba sugu kila anapopita.
Bwana tajiri.
Huyu ni wa kulazimishwa huyu.
Tajiri.
Tajiri bwana sasa sitajisa.
Wa kushurutishwa.
Maanko wameanza asubuhi.
Jamani.
Maanko alianza.
Mwambie.
Uzuri wa mimi ni.
Aise, so ndo hivyo. Zuchu anasema huo ni uchumba sugu, kwa sababu miaka 4. Idi Santos mdogo wake na Diamond Platnumz ndo Zuchu amemuita kwamba hivi mume wangu tuna miaka mingapi? Manake shemeji yake huyo. Shemeji yake wa ukweli. Shemeji yake wa ukweli. Kwa sababu Zuchu hana shemeji upande wa mama, wa mama mkwe, bali ana mashemeji upande wa baba mkwe. Idi Santos pamoja na Diamond Platnumz wamezaliwa na baba mmoja, mama tofauti tofauti. Kwa hivyo Idi Santos ndo akasema wako na miaka 4 Zuchu na Diamond Platnumz. Nilikuwa nafikiria ni miaka 3 kuelekea 4, lakini Idi Santos anasema ni miaka 4. So anasema bwana Diamond amuoe bwana, na anasema Zuchu kwamba kama hataki kuoa kwa hiari basi asurutishwe, atengenezewe matisheti, mabango kila sehemu. Huenda hata jamaa anaweza kumuoa Zuchu. Lakini ndoa aga haiko hivyo. Ndoa huwezi ukalazimisha mtu, ndoa ni mipango ya mtu mwenyewe. Ukiona sasa hivi ni wakati sahihi wa kuoa basi anaoa, sio kwa kushurutishwa. Akishurutishwa maana yake hiyo tena inakuwa sio ndoa, bali ni itakuja kuwa majuto mbeleni. Mange Kimambi alidai, aliongea kwamba Zuchu anatamani sana ndoa tena kwa njia ya kumshurutisha Diamond Platnumz, lakini Mange Kimambi akasema ndoa kama hiyo inakuwaga ni mbaya sana. Kwa sababu mwanaume anakuwa hajakuoa kwa kupenda bali ameoa kwa kushurutishwa. Inakuja kuwa ni mbaya sana kwa sababu lazima ndani kutakuwa na migogoro mingi. Mwanaume alikuwa hajaamua ye mwenyewe kwa kuweka ndani kwa vigezo vyake mwenyewe ambavyo kaviona. Naona bwana, lakini kashurutishwa. Kwa hivyo ikitokea kweli Diamond Platnumz kamuoa Zuchu kwa makelele ya watu, kwa kushurutishwa na watu, basi itakuwa ni mbaya sana kwa Zuchu. Cause Diamond atakuwa hajaamua kwa mapenzi yake mwenyewe bali amefanya ili kuwafurahisha watu wale ambao wanamshurutisha. Hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema mtoto, anasema kwamba mtoto umealikwa.
Mkono mama yako Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Zuchu. Anasema kwamba she has a good heart and we love you so much Zuchu. Yakasa pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Yeah, huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Kishatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana nani genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward. Unajibu maswali vizuri sana. Anajiita Zena Mugo. Huyu akasema pia kwamba Zuchu I love you so much baby. Anajiita Muda Sina. Muda Sina 3720. Zuchu, God loves you. Anasema we love you so much.